Amen, amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa kunipa nafasi hii siku hii ya leo kuweza kukutana tena nawe katika hiki kipindi cha channel ya YouTube cha kwamba lipo matumaini. Ninaamini Mungu amekuwa pamoja nawe tangu tulipoachana. Nami pia namshukuru Mungu amekuwa pamoja nami, ameniongoza na ndiposa nimeweza kukutana nawe tena siku hii ya leo, na ninakukaribisha tena katika kipindi hiki ili tukaweze kuingia katika mafundisho yetu. Kwa majina yangu naitwa Robert Mosha, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninampenda Yesu, amenipa huduma hii ya kukuhudumia, ya kulifundisha kanisa la Bwana ili mwili wa Kristo ukaweze kujengwa. Ninawakaribisha tena katika jina la Yesu. Nina furaha kuwa pamoja nawe. Umebarikiwa wewe ambaye unanitazama, umebarikiwa na Mungu azidi kukuinua na azidi kukutendea mema katika jina la Yesu. Siku hii ya leo tunaenda kujifundisha neno la Mungu kuhusu kutembea katika njia za Mungu. Kutembea katika njia za Mungu. Unaweza kutembea katika njia za Mungu na vilevile unaweza kutembea katika njia za binadamu. Njia za Mungu na njia za binadamu haziko pamoja, hazifanani. Njia za Mungu ni safi na njia za mwanadamu mara nyingi zinakuwa chafu. Maana mwanadamu anapotembea, aidha atatembea katika njia za Mungu ama katika njia za kibinadamu. Atembei katika njia za kufurahisha wanadamu, na unapotembea katika kufurahisha mwanadamu hautamfurahisha Mungu. Unapotembea katika njia za kupendeza hapa duniani, za kufurahisha hii dunia, hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifundisha kuhusu kutembea katika njia za Mungu. Na nina jambo ambalo nataka nikuhusishe siku ya leo. Maisha yako ya baadaye unaanza kuyatengeneza hapa duniani. Maisha yetu ya baadaye, maisha yako ya baadaye, wewe unayenisikiliza, hata maisha yangu mimi ambaye ninakufundisha, ninaanza kuyatengeneza hapa duniani. Maisha ya umilele, maisha yako ya uzima wa milele. Yaani tunaweza sema kwamba wakati mwingi mtu anapofanya kazi huwa kuna kile kinachoitwa retire benefit. Kuna benefit za retire ambazo huwa anawekewa, ndiposa anapo retire, anapoacha kazi, anakuja kupata faida ya kile ambacho amefanya kazi kwa miaka mingi. Inaweza kuwa ulifanya kazi kwa miaka 40, sasa kile ama ulifanya kazi kwa miaka 20 ama 30 ama miaka 50. Sasa baadaye ndio unakuja kupata faida ya kile ambacho ulikuwa unafanyia kazi. Na vile vile katika maisha ya mwanadamu, huwa maisha yako ya baadaye huwa unakuja kubenefit na kile ambacho ulifanya hapa duniani. Inategemea ni nini ambacho ulikuwa unakiweka katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua, wakati ambapo umeandikwa katika ufalme wa dunia hii, huwa mara nyingi inakuwa ni namna gani? Unapoandikwa hapa duniani, huwa kuna zile benefit ambazo unazipata. Unawekewa saa ingine kila mwisho wa mwezi kuna ile pesa unapowekewa, baadaye unakuja kufaidika nayo. Na vile vile kwa Mungu ni hivyo. Maisha yako ya baadaye yatategemea vile uliishi hapa duniani na Mungu. Ulitembea katika njia gani? Njia zako zilikuwa namna gani? Njia zako zilikuwa safi ama zilikuwa chafu? Njia zako zilikuwa zimenyoka ama zilikuwa mbaya? Sasa maisha yako ya baadaye sasa, ili uweze kurithi ufalme wa Mungu, uweze kuishi uzima, uweze kuishi maisha ya uzima milele, itategemea vile ulivyoishi hapa duniani na njia zako zilikuwa namna gani mbeleni kwa Mungu. Na ndipo maana unaona kwamba hata unaposoma Luka, unaweza kujisomea kwa wakati wako, chapter 16 verse 19 to 29, utakuta kwamba kulikuwa na yule Lazaro na yule tajiri. Lazaro na tajiri. Tajiri yeye alikuwa na mali nyingi hapa duniani, alikuwa anaishi maisha ya anasa, alikuwa hajali watu. Kwa maana ukiona kweli mtu anakula mezani hapo na kuna mwingine ambapo ameketi hapo chini analambalamba na mbwa anakula makombo yako na humhurumii, ina maana njia zako na Mungu sio safi. Ukiona wewe ni mchoyo mpaka na chakula, njia zako na Mungu sio safi. Elewa hilo nikwambie. Kwa hiyo huyu tajiri alikuwa anaishi maisha ya anasa, hakujali maskini, hakujali tajiri yule ambaye maskini alikuwa anaitwa Lazaro. Yeye aliona tu huyu ni wakula makombo na mbwa alikuwa analamba vidonda vya Lazaro. Lakini wakati walipokufa wote wawili, tajiri alijitengenezea maisha ya anasa hapa duniani, Na Lazaro alijitengenezea maisha yake na Mungu hapa duniani, alitengeneza maisha yake mazuri. Wakati walipokufa wote wawili, maandiko anasema kwamba Lazaro alichukuliwa mpaka kifuani mwa Ibrahimu, tajiri naye akapelekwa hell, kuzimu. Akiwa pale kuzimu, akainua macho yake akaona kile alichotengeneza hapa duniani, akamuona Lazaro kwa sababu alitengeneza njia zake na Mungu hapa duniani, ameketi katika kifuani pa Ibrahimu, anaburudika, anaishi maisha ya raha sasa. Akamwambia, tafadhali Ibrahimu, mtume Lazaro angalau achovye maji kwenye na kidole chake aniletee. Akaambiwa hapa haiwezekani, kuna shimo kubwa sana katikati yetu na wewe. Sasa alipoona haiwezekani, akasema basi nakusihi tuma, ninao ndugu watano kule duniani, mtume Lazaro basi akawaambie, ili wasije wakaja mahali nilipo, maana ninateseka, ninaumia, wasije wakaingia katika yale mateso ambayo niliyo nayo sasa hivi. Lakini yule Ibrahimu akamwambia, wanao Musa na manabii kule duniani, wasipowasikiliza hao watakuja hapo hapo ulipo. Kwa hiyo ina maana kwamba, kwa nini nimeleta mfano huu? Ni kwamba maisha yako ya baadaye ya uzima wa milele, ya benefiti ya ile taabu uliyokula hapa duniani, masumbufu ulioishi hapa duniani, yatategemea na wewe vile utakavyojitengenezea. Ukitengeneza mabaya, basi utaishi hali mbaya. Ukitengeneza mazuri, utaishi maisha mazuri. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu kutembea katika njia za Mungu, kutengeneza maisha yako na Mungu. Na tutaanza kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 119, tutaanzia mstari wa kwanza hadi 14. Zaburi sura 119, tutaanzia mstari wa kwanza, 119. Tutaanzia mstari wa kwanza. Inasema hivi: heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana, wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Bwana Yesu atukuzwe. Heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Tunaona hapo tunaambiwa kwamba heri wale waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana, wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, na sisi tumeyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako. Unaona hapo, angependa njia zake ziwe thabiti kwa Mungu, hapo hataaibika. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati unapotembea katika njia za Mungu, unapotembea katika sheria za Mungu, unapotembea katika njia za Mungu, hautaaibika. Mungu hawezi kuruhusu uaibike. Wakati unapotembea katika njia za Mungu zikiwa safi, njia zako zikiwa safi mbele za Mungu, zikiwa safi hapa duniani, yaani watu wanapokuangalia wanaona ushuhuda wa Yesu Kristo ndani yako, wanatambua kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anatambulika kwa njia gani? Sio tu kwa kuvaa kanzu peke yake. Tunavaa kanzu na unavaa msalaba mkubwa hapa kwa kifua na unabeba lifimbo likubwa, unajulikana ni mtumishi wa Mungu. Inaweza kuwa wewe ni mfano wa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni yule ambaye ametengeneza njia zake, ana ushuhuda wa Mungu, anatii neno la Mungu. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu ambaye mbingu inamtambua. Wengine ni sarakasi. Kama unaweza kuwa na kanzu lakini huzitii sheria za Mungu. Unaweza vaa msalaba mkubwa huzitii sheria za Mungu. Unaweza kuwa hata na upanga huzitii sheria za Mungu. Unaweza kuwa na fimbo kubwa lakini huzitii sheria za Mungu. Na ndiposa tunaambiwa hapa kwamba heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana, heri wazitio shuhuda zake. Bwana Yesu atukuzwe. Hawataaibika. Anamalizia kwa kusema kwamba hawataaibika. Ukiruka mstari wa 8 nasema hivi, nitazitii amri zako usiniache kabisa. Wakati unapotembea katika njia za Mungu, Mungu hawezi kukuacha, anakuwa pamoja na wewe unapotii katika sheria ya Mungu, unaposimama katika ukweli wa neno la Mungu. Wanadamu wanaweza kukukataa, dunia inaweza kukukataa, lakini Mungu hawezi kukuacha.
Hauwezi aibika. Hauwezi aibika mpendwa, hauwezi aibika dada yangu, unapotembea katika njia za Mungu, unaposimama katika sheria za Mungu, hakuna mahali utaaibika. Na itatendeka kwa njia gani? Tunapoendelea hapo chini nasema hivi, jinsi gani kijana aisafishaye njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Jinsi gani kijana aisafishaye njia zake? Njia zako zitakuwa safi namna gani hapa duniani? Ukilitii neno la Mungu na kulifuata, njia zako zitaonekana safi hapa duniani. Wewe utaonekana safi machoni pa Mungu wakati ambapo unatii neno la Mungu. Na ndiye anasema kwamba jinsi gani kijana aisafishaye njia yake kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Hauwezi kuwa safi hapa duniani, hauwezi kuwa mcha Mungu kama hulitii na kulifuata neno la Mungu. Tunakujua wewe ni mcha Mungu kwa kufuata, kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Ndiye tunaambiwa njia zetu zitakuwa safi kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Utatembea katika njia za Mungu kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Yaani unatii kile ambacho Mungu amekuagiza. Kile amekuagiza usikifanye, ukifanye. Kile amekuagiza kwamba ukifanye, unakifanya. Ndiye inasemekana kwamba ni jinsi gani kijana aisafishaye njia zake. Njia zako kijana zitakuwa safi namna gani? Njia zako ndugu yangu na dada yangu zitakuwa safi namna gani? Kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Unapotembea katika njia za Mungu, unalitii neno la Mungu na kulifuata. Sio tu kutii pasipo kufuata. Unajua unaweza kutii pasipo kufuata neno la Mungu. Na ndiyo maana Deuteronomy chapter 28 inasema hivi, mkizishika amri zangu na kuzitii na kuenenda kama vile nilivyowaagiza. Kwa hiyo kuna tofauti ya kushika na kutii. Unaweza kuwa kwamba ni mtiifu lakini hufuati maagizo. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kuna wakati mmoja Yesu alitoa mfano akasema kwamba kulikuwa na wana wawili, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamuita wa kwanza akamwambia nenda shambani kalime. Akasema siendi. Akamuita wa pili akamwambia mwanangu nenda shambani kalime. Akasema baba nitaenda. Yule ambaye alikataa kwenda baadaye alirudi akatubu akaenda. Na yule mwingine ambaye alisema ataenda hakuenda. Yesu akauliza swali moja, kati hao wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Wakasema ni yule aliyekataa na akaenda. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo alileta mfano huo kwa sababu gani? Alijua kwamba ni kama hili neno sasa, kijana alisema nitaenda, aliitikia nitaenda, ametii, lakini hakufuata maagizo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana aliitikia kwamba nitaenda, lakini hakufuata maagizo. Na ndiye tunaambiwa kwamba kwa jinsi gani kijana aisafishaye njia yake kwa kulitii na kulifuata neno lako. Mstari wa 10 inasema, moyoni mwangu, moyo wangu wote nitakutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Mstari wa 11, moyoni mwangu naliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwako naliweka, moyoni mwangu ninaliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kutembea pamoja na Mungu katika njia za Mungu, unaliweka akiba neno la Mungu moyoni mwako, ili usije ukamkosea Mungu, usije ukamtendea Mungu dhambi. Ni kwa nini mara nyingi tunamkosea Mungu? Ni kwa sababu ndani ya moyo wetu hatujaweka akiba ya neno la Mungu. Ndiye tunaambiwa hapo juu kwamba kijana anasafisha njia zake kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Hapo chini anasema kwamba moyoni mwangu ninaliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wewe kijana ambaye unadanganywa na dunia, weka akiba ndani ya moyo wako ili usije ukamkosea Mungu, ukamtendea Mungu dhambi, ili ukaweze kutembea katika njia za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kutembea katika njia za Mungu. Weka akiba ya neno la Mungu, sio maneno ya watu, sio maneno ya dunia, neno la Mungu ndani ya moyo wako, usije ukamtendea Mungu dhambi. Bwana Yesu atukuzwe. Moyoni mwako naliweka neno langu, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako, na midomo yangu nimezisimulia hukumu za kinywa chako. Nimefurahi njia za ushuhuda wako. Bwana Yesu atukuzwe. Tembea katika njia za Mungu, tembea katika ushuhuda wa Mungu, uwe na ushuhuda wa neno la Mungu, uwe na ushuhuda, hata majirani wawe na ushuhuda juu yako, hata watu wako wajue ushuhuda juu yako, kanisa lijue liwe na ushuhuda juu yako, ya kwamba ndani ya moyo wako umeliweka akiba neno la Mungu, usije ukamtenda dhambi. Tukiruka tuingie hiyo tu 119 verse 33 inasema hivi: E Bwana, unifundishe njia za amri yako, nami nitaishika hata mwisho. Unifundishe nami nitaishika sheria yako, nami nitaitii kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu atukuzwe. Nami nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu na ushuhuda wako, wala usielekee tamaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihusishe katika njia zako. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Ukitaka kutembea na Mungu haistahili utazame visivyofaa. Bwana Yesu atukuzwe. Haistahili utazame visivyofaa. Moyoni mwako liweke akiba neno la Mungu. Ndiye anasema kwamba muombe Mungu akufundishe njia zake. Omba Roho Mtakatifu akufundishe njia za Mungu. Muombe Roho Mtakatifu akufundishe njia za Mungu ili ukaweze kutembea katika njia za Mungu. Muombe Roho Mtakatifu akuelekeze katika njia za Mungu ili ndani ya moyo wako uliweke akiba neno la Mungu. Maana usipomruhusu Roho Mtakatifu akufundishe njia za Mungu, atembee pamoja na wewe, huwezi kutembea pamoja na Mungu. Huwezi kutembea katika njia za Mungu. Utasikia maneno ya watu, utasikia maneno ya mko wako, utasikia maneno ya mjomba wako, utasikia maneno ya bosi wako, lakini umuombe Roho Mtakatifu akufundishe njia za Mungu, akuelekeze ni wapi ambapo unastahili uende, ni jambo gani unalostahili kulitenda, ni hali gani unastahili kuwa nayo katika maisha yako, ili uweze kutembea katika njia za Mungu. Huwezi kutembea katika njia za Mungu pasipo kuomba Roho Mtakatifu akufundishe njia za Mungu. Na njia za Mungu ni hapo tunaambiwa kwamba weka akiba ndani ya moyo wako ili usije ukamkosea Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Muombe Roho Mtakatifu mpendwa akuelekeze ili ukaweze kutambua na kutembea katika njia za Mungu, akufundishe mapito ya Mungu, akufundishe njia za Mungu, ujue ni jambo gani ambalo Mungu hataki ulitende na ni jambo gani ambalo unataka utende. Utembee katika uaminifu wa neno la Mungu, utembee katika njia za Mungu zilizo kamili, utembee katika mpango wa Mungu, utembee katika makusudio ya Mungu. Na ndiye maana tunaona hapo kwamba anasema hapo 33 ya kwamba E Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Nami nitaishika hata mwisho. Mungu akufundishe amri za njia zake ili uishike hata mwisho. Usipotelee hapa njiani mpendwa. Nimesema hapo mbeleni kwamba huwa maisha yetu ya baadaye tunayatengenezea hapa duniani ili uweze kuja kuishi kwa amani na furaha na ya uzima wa milele. Unaitengenezea hapa duniani. Na utaitengeneza kwa jinsi gani? Wakati unapomuomba Bwana, unapomuomba Roho Mtakatifu akufundishe njia za Mungu, Akufundishe mapito ya Mungu. Kwa njia gani nyingine? Uweke akiba ndani ya moyo wako ili usije ukamtendea Mungu dhambi. Uweke akiba neno la Mungu. Njia nyingine ni kwamba nini? Usafishe njia zako kwa kulitii neno la Mungu na kufuata maagizo yake. Jambo lingine ambapo tumeanza nalo kusoma ni kwamba ni nini? Uwe kamili njia zako na kuzitii sheria za Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Ushuhuda wako uweze kuonekana hapa duniani ya kwamba wewe kweli unatembea katika njia za Mungu. Tunaweza kuona mtu mmoja katika Biblia ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Nuhu alitembea katika njia za Mungu. Hebu tuende kwanza hapo alafu turudi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na 8. Nuhu alitembea katika njia za Mungu. Genesis chapter 6 verse 5. Genesis chapter 6 verse 5 to 8. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, na kwa maana nagairi kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona hapo Mungu anakusudia. Mungu Bwana akaona maovu ya wanadamu makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi akasema, kwa sababu njia za mwanadamu zimekuwa mbaya, yaani mawazo anayowaza ni mabaya, matendo anayotenda ni mabaya. Akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu na chochote kitambacho juu ya uso wa nchi. Wengi wanajua habari za Nuhu. Tunaona Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa sababu gani Nuhu alipata neema? Kwa sababu Nuhu alikuwa anatembea katika njia za Mungu. Alikuwa anatembea katika mpango wa Mungu, alikuwa anatembea katika neno la Mungu, alikuwa amefuata maagizo ya Mungu. Wakati dunia imeharibika, mawazo ya mwanadamu kama vile ilivyo leo hii ni mabaya siku zote. Kila kusudi analowaza siku zote ni mbaya. Hakuwa na mawazo mema hata kidogo. Bwana akagairi akasema, nimemfanya mwanadamu kwa nini? Bwana akaazimia kumwangamiza mwanadamu na mnyama na chochote kilichotambaa juu ya uso wa nchi. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ni kwa nini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana? Na alikuwa anaishi katika hiyo dunia ambayo wanadamu wote walikuwa wanawaza mawazo mabaya. Kila mwanadamu alikuwa amejichafulia njia zake. Yaani kwa lugha nyingine tunaweza sema kwamba kila njia zote za mwanadamu zilikuwa chafu. Mungu anapoangalia njia za mwanadamu, anaona njia za mwanadamu sio safi. Ukiona mahali ambapo ilifikia kiwango ambapo Mungu anasema kwamba nitaharibu dunia kwa maji, kwa gharika. Na ndio naona kwamba Mungu akamwambia Nuhu kwamba tengeneza safina. Baada ya kutengeneza safina, Nuhu akaingia na watu wake, na Mungu akaachilia mvua, mwanadamu na wanyama wote wakaisha. Ni kwa sababu gani? Njia za mwanadamu zilikuwa mbaya. Maana Biblia inasema kwamba kila kusudi alilowaza mwanadamu ni mbaya siku zote. Yaani mwanadamu hakuwa na mawazo mazuri, na usipokuwa na mawazo mazuri hata njia zako haziwezi kuwa nzuri. Ukiwa na mawazo mabovu ndio unaenda kuibia mwenzako. Ukiwa na mawazo mabovu, ukiwa na mawazo mabaya, unajua huwa dhambi inaanzia kwa mawazo. Bwana Yesu atukuzwe. Dhambi yoyote huwa inaanzia ndani ya moyo. Sasa tunaona kwamba hapo Mungu akaona kila kusudi analowaza mwanadamu ni baya siku zote. Yaani mwanadamu hakuwa na mawazo mazuri, njia zake zilikuwa mbaya. Kile ambacho unakifanya hapa duniani kinategemea unawaza nini.
Ukimchukia mwanadamu ndio iko hiyo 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 tu ndio yuko ndani ya moyo wako. Ukifikiria kuiba, ukianza kuiba, ni ile iko ndani ya mawazo yako. Kwa hiyo hapo mwanadamu alikuwa amejichanganya njia zake, njia za mwanadamu zilikuwa chafu machoni pa Mungu mpaka kiwango ambapo imagine mahali ambapo Mungu anagairi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Kama sio neema ya Yesu Kristo, leo hii dunia hii tusingekuwapo. Lakini kwa neema ya Mungu, maana ukiangalia katika kile kizazi kilichojaa dhuluma ni hiki. Kizazi ambacho cha watu wasiotii ni hiki, cha wadanganyifu ni hiki, cha waongo ni hiki. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna neema ya Mungu ambayo imeshukia baadhi ya wengine wako na moyo safi, wanatembea katika njia za Mungu. Kuna wale ambao wamejitenga mabaki, wakasema sisi tutamtumikia Mungu, wapo, lakini pasenti kubwa ni wale ambao hawajali. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa tunaona Mungu akaona kwamba kila kusudi analowaza mwanadamu ni baya siku zote, akagairi, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wake Nuhu. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Ni nini kilichomsababisha huyu mtumishi wa Mungu Nuhu kupata neema? Mungu akamwambia tengeneza safina. Kwa sababu njia za Nuhu zilikuwa safi. Na ujue, imagine mwanadamu alipokuwa na uovu, Nuhu akitengeneza safina, wengine wanamcheka. Unajua leo hii injili inahubiriwa ya kwamba jamani tubuni maana ufalme wa Mungu unakuja. Jamani tubuni siku ya kiyama inakuja. Lakini watu wanaona hapana, hawa wahubiri wamezoea, ni wamezoea kupiga makelele kila siku. Ukienda njiani unahubiriwa, kwa gari unahubiriwa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya sasa hivi hutasimama mbele ya Mungu mwambie kwamba sikusikia injili. Unajua Mungu ni wa haki. Hakuna yule yeyote ambaye atatoka hii dunia bila kusikia message ya kwamba tubu. Maana Mungu hataki usimame mbele yake siku ya hukumu mwambie Mungu sikusikia. Ukimwambia Mungu sikusikia neno lake, atakuletea picha yule mhubiri ambaye ulimpita pale kwa street. Atakuletea picha ile mhubiri ambaye ulikuwa unamwangalia kwa TV, anakuambia tubu, ama nani anataka kupeana maisha yake kwa Yesu leo hii. Atakuletea picha yake, hiyo siku utaletewa. Nuhu alipokuwa anatengeneza safina miaka 40, lakini watu hawasikii. Wanaambiwa jamani, gharika inakuja, anasema mzee amechanganyikiwa huyu. Mzee kipara huyu amechanganyikiwa, eti gharika inakuja, gharika inakuja. Wakaona tu labda msiku zimeenda, mwaka wa kwanza umepita, wa pili, mpaka miaka 40, yani hakuna gharika inakuja. Lakini nashukuru Mungu kwa ule mwaka ambao Nuhu alimaliza kutengeneza ile safina, Mungu aliachilia gharika. Na ndiposa wale walikuwa wanaona huyu mzee ni mwehu mwenda wazimu, wakaanza kukimbilia gharika, na maandiko ikasema kwamba mlango ukafungwa. Kuna wakati mlango wa neema utafungwa. Utakimbilia kutafuta mhubiri na hutamuona. Kwa sababu gani? Tengeneza njia zako na Mungu wakati huu, ili Yesu atakapofunuliwa unyakuliwe pamoja naye, maisha yako yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba muombe Roho Mtakatifu akufundishe. Mwingine tena ni Danieli sura ya 6 mstari wa 15 na 24. Danieli alitengeneza njia zake kwa mfalme Dario. Bwana Yesu atukuzwe. Alitengeneza njia zake mpaka wakati walipotafuta nafasi ya kumpata na makosa. Wakaona huyu mtu hatuwezi kumpata na makosa, hajaiba fedha ya serikali, kama ni hesabu amezifanya vile inavyostahili, hana corruption. Wakamtega na hii, wakakuta Danieli ameshinda huo mtego. Wakasema sasa ili sababu tutampata nayo ni kwa Mungu wake. Na hiyo ni sababu nzuri katika jina la Yesu. Amina. Wakupate kwa Mungu wako. Acha wakitafuta sababu, wakupate kwa njia za Mungu wako. Wakasema hatutampata huyu mtu kwa njia nyingine, tutampata kwa njia ya Mungu wake. Ina maana gani? Kwa nini Danieli alitafuta makosa akakosa? Kwa sababu Danieli alitembea katika njia za Mungu. Hakutembea katika njia za duniani, za ufisadi, za uongo, za corruption, za uuaji. Alitembea katika njia za Mungu. Na walipompata katika njia za Mungu, Akatupwa katika tanuru la moto, ndio si shimo la simba. Na Danieli akatengeneza urafiki na simba. Bwana Yesu atukuzwe. Danieli akatengeneza urafiki na simba. Hakuna simba aliyemdhuru. Ukisoma hiyo Danieli chapter 6 anzia 15 mpaka 24, hakuna simba aliyemdhuru Danieli. Mfalme alitambua siri, akasema huyu mtumishi wa Mungu Danieli. Maana wakati alipokuwa anatupwa katika ile tundu la simba, mfalme alimwambia Danieli, Danieli, Mungu unayemtumikia, Mungu unayemtumikia atakuokoa na makucha ya simba hao. Ya simba hao. Danieli akatupwa katika tundu la simba, akawa na urafiki na simba. Asubuhi yake huyo mfalme akaamka, akaenda akamwambia Danieli, mtumishi wa Mungu aliye juu, Mungu unayemtumikia ameweza kukuokoa na simba hao. Akasema, Bwana Mungu ameniokoa. Huyo mfalme alimtupa Danieli kwa tundu la simba si kwa sababu alipenda, ni kwa sababu ni sheria ya Wamedi. Walikuwa wamesema sheria ikiwekwa mfalme asibadilishe, lazima ifanyike vile sheria imewekwa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Danieli akatoka katika tundu la simba, simba akatengeneza urafiki na simba. Ni kwa sababu gani Danieli alitengeneza katika urafiki na simba? Mithali, Proverbs chapter 7, chapter 16 verse 7. Mithali 16:7. Tuone kwa nini Danieli hakudhuriwa na simba. Inasema hivi, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Bwana Yesu atukuzwe. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Unajua simba hana urafiki na mwanadamu. Simba hana urafiki na mwanadamu. Hapa tunaambiwa kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Amen. Danieli alipatanishwa na adui ambaye ni simba, adui wa binadamu ambaye ni simba. Kwa sababu gani? Njia za Danieli zilimpendeza Mungu. Njia za Danieli zilimpendeza Mungu. Mungu akampatanisha na adui ambaye anaitwa lion. Sidhani kama kuna watu ambao wanaweza kutengeneza urafiki na simba. Ukisikia simba yuko hapo nje ya compound yako, hata huwezi kuruka huo mlango toke nje. Ukisikia njia hii jamani, kuna simba wako njiani wanasumbua watu, huwezi pitia ile njia. Lakini Danieli alitupwa katika shimo la simba na akakesha hapo usiku kucha mpaka asubuhi. Simba hawakumdhuru. Ni kwa sababu gani? Njia za mke zilimpendeza Mungu. Njia za Danieli zilimpendeza Mungu, akampatanisha na maadui ambao ni simba. Kwa hiyo wewe ambao uko sehemu ambayo nasema eti kwetu kuna wachawi, kuna wezi sana, Bwana Yesu atukuzwe. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata Mungu atakutengenezea na atakupatanisha na maadui zake. Kwa hiyo ili uweze kupatana na maadui zake, ili wachawi waweze kushindwa, ili maadui zako wale wanaokuonea katika kijiji unachoishi, mahali ulipotoka, waweze kushindwa, wewe using'ang'ane na wao, jitahidi njia zako zimpendeze Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jitahidi njia zako zimpendeze Mungu, maana tunaambiwa njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zako Mungu atawapatanisha na wewe, ili Mungu atukuzwe ndani yako. Kwa hiyo kile ambacho kinaweza kufanya sisi Mungu aweze kutupatanisha na maadui zetu tuweze kushinda, kama vile Danieli Mungu alivyompatanisha na adui simba, njia zake zilimpendeza Mungu. Ukiendelea kusoma haya maandiko ya Danieli utakuta kweli wale waliomfitini Danieli wakasema lazima atupwe katika tundu la simba. Baada ya Danieli kutolewa, mfalme aliamuru wale wachongezi wake, wachochezi wake warushwe katika lile shimo la simba pamoja na watoto wao.
Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanasema kwamba hawakufika chini, simba waliwararuliwa wakiwa hapa juu, wakawavunjavunja mifupa wakawamaliza pamoja na wake zao na watoto wao. Ni kwa sababu gani Danieli alikesha hapo usiku kucha, simba hakumdhuru? Lakini nyinyi mnatupwa hapo, hata simba angojee mfike chini, anawararulia hapa juu. Hebu ngoja tusome hapo, msiseme labda huyu mwalimu ni maandiko yake tu. Danieli sura ya 6 mstari, tuangalie Danieli sura ya 6. Tuangalie hapo, msiseme labda ni maneno yangu. Tuangalie vile njia za Bwana zilimpendeza Mungu, njia za mtu zilipendeza Danieli, njia za Danieli zilipendeza Mungu, akapatanisha pamoja na maadui zake. Amen and amen. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Danieli, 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 Danieli. Danieli sura ya 6, sura ya 6, tutaanzia mstari wa ngapi? Tutaanzia mstari wa 5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Hatutampata sababu ya kumshtaki Danieli isipokuwa kwa sheria ya Mungu wake. Turuke tuingie mstari wa 8, wa 7 na wa 8. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamuri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Atatupwa katika tundu la simba. Turuke tuje 15. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaleta jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Amina. Lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Mstari wa 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu akalia, Danieli, Danieli. Akalia, Danieli, Danieli, kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makucha ya simba hao, hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahia sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mstari wa 24. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, na watoto wao na wake zao. Na wale simba hawakuwashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Wakavunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika katika tundu. Kwa nini sasa nikuulize kitu kimoja, mpendwa msikilizaji na mtazamaji? Hapo tunaona kwamba Danieli alikesha hapo mpaka asubuhi. Lile lile tu shimo moja ambalo mfalme aliamuru atupe, wakaweka jiwe wakamfungia hapo, na akakesha na simba usiku kucha. Tuseme labda ni masaa 24 ama masaa 12. Mfalme, maandiko yanasema kwamba hata usingizi haukumpata, kwa sababu mfalme alijua tabia za Danieli kwamba huyu anatembea katika njia za Mungu, hana dhuluma, hana hatia, hadhuruma mtu yoyote. Ilikuwa imewekwa, maana wafalme wengine huwa wanafuata sheria iliyowekwa, hata kama ni mbaya anaifuata kwa sababu ni sheria imeshawekwa. Lakini kwa sababu ya sheria alifuata tu, akamtupa, akakubaliana na wao. Ndiye anamwambia kwamba Danieli, yule Mungu unayemtumikia atakuokoa na makucha ya simba. Na kweli Mungu akamuokoa. Alipotupwa katika lile shimo, alikesha hapo usiku kucha na wale simba, akatengeneza urafiki na simba. Ndiye Bwana amesema kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu atampatanisha na maadui zake. Akakesha hapo usiku kucha. Kwa sababu gani? Njia za Danieli zilikuwa safi machoni pa Mungu, zilikuwa safi hapa duniani. Lakini baadaye wengine ambao ni washtaki wake, wachochezi wake, baada ya Danieli kutolewa, mfalme kumtoa Danieli, kuamuru atolewe, akasema sasa nyinyi ambao mmeleta hii shida, nyinyi na wake zenu na watoto wenu ndio mtatupwa huku. Yaani simba alikuwa anangojea tu ukirushwa hivi anakudakia hapa juu, anakuvunja mifupa, anakuachilia. Hawakufika hata kwa shimo, walirukiwa hapa juu, wakararuliwa, wakavunjwa vunjwa mifupa yote, wakamalizwa. Ni kwa sababu gani? Njia zao hazikuwa safi machoni pa Mungu. Hawakuwa wanatembea katika njia za Mungu. Lakini Danieli alikuwa anatembea katika njia za Mungu. Bwana akamponya Danieli na maadui zake ambao ni simba. Bwana akamponya Danieli na maadui zake ambao ni wachochezi. Kwa hiyo wewe ndugu yangu na dadangu unayenisikiliza, wewe tembea katika njia za Mungu. Acha kusumbuka mawazo. Eti pale kazini kuna yule amekuinukia, bosi wako amekuinukia. Anza kumtumainia Mungu, tembea katika njia za Mungu. Usiingizwe katika dhambi ya kutoka katika njia za Mungu kwa sababu ya mwanadamu yoyote. Danieli hakuvunja sheria. Danieli alipatikana na sababu ya Mungu wake kwa sababu alitembea katika njia za Mungu. Jiulize pale ambapo unapofanya kazi sasa hivi, je, ninatembea katika njia za Mungu? Ingekuwa ni mimi sasa ningetupwa katika hilo shimo la simba, ingekuwaje historia yangu sasa hivi? Wangekuwa nasema ilikuwa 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 ama nini? Bwana Yesu atukuzwe. Walifikiria labda asubuhi yake wataamka waongee historia nyingine, wakafurahia eti yule ambaye alikuwa anajifanya ameokoka hapa, eti anatembea katika njia za Mungu. Tunapompelekea karatasi ya aweke saini mambo ambayo haistahili, anasema hapa siwezi kuweka na turudishia. Sasa hivi tumemaliza hiyo, tutaendelea na mambo yetu. Lakini njia za Bwana zilimpendeza Mungu, njia za Danieli zilimpendeza Mungu, akamwambatanisha na maadui zake. Kwa hiyo tembea katika njia za Mungu. Tuangalie Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 inasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu. Kolosai chapter 1 verse 10. Muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Tuenende kama ilivyo wajibu wetu, tukizaa matunda na kumpendeza nani? Mungu. Unapotembea katika njia za Mungu, unampendeza Mungu, unazaa matunda. Tunaona kwamba kweli huyu anatembea katika njia za Mungu. Sio kutoa tu ushuhuda. Unaweza kutoa ushuhuda, lakini kile ulichoficha ndani ni tofauti. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaambiwa tuenende kama ilivyo wajibu wetu, tukimpendeza Mungu na kuzaa matunda. Danieli alionyesha matunda, alimpendeza Mungu, alitembea katika wajibu wake, na ndiposa Mungu akamwambatanisha na maadui zake.
Hiyo tunaambia tuenende kama ilivyo wajibu wetu, tukimpendeza Mungu. Lazima dunia ama watu waone matunda ya kwamba tunampendeza Mungu. Unaposema kwamba umeokoka, njia zako ziwe zinampendeza Mungu. Tuone matunda ya wokovu, sio kusingizia kesi. Bwana Yesu atukuzwe. Tuone matunda ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Tuone kweli huyu anatembea katika njia za Mungu, kama vile Danieli alivyoonekana kweli huyu anatembea katika njia za Mungu na akawa na matunda. Bwana Yesu atukuzwe. Akawa na matunda. Tuangalie Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 22 na 23. Kumbukumbu la Sheria sura ya 11 tutaanzia mstari wa 22 na 23. Kwa kuwa kwamba mtashika kwa bidii maagizo haya yote ni kuagizayo na kufanya na kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa hayo yote mbele yako, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kwa kuyashika maagizo ya Mungu na kumpenda Mungu na kutembea katika njia zake. Hapo ndipo Mungu anasema kwamba tutamiliki mataifa makubwa. Yale mambo makubwa ambayo yamekuwa katika maisha yako utayamiliki, utayatawala kama utashika maagizo ya Mungu, utembee katika njia za Mungu. Bwana anasema hivi, utayatawala. Yaani kumiliki ni kutawala yale mataifa makubwa. Utamiliki hiyo shida unayopitia kama utatembea katika njia za Mungu kwa kushika maagizo yake. Bwana Yesu atukuzwe. Utamiliki yale mambo ambayo yamekuwa mlima kwako, utayamiliki. Utamiliki maadui zako, utamiliki hata maeneo uliyozaliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Utamiliki hata biashara zako kama utashika maagizo ya Mungu na utembee katika njia za Mungu. Hakuna jambo jema kama kutembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna jambo jema kama kutembea katika njia za Mungu. Kutembea katika njia za Mungu na kukaa na kukataa ubaya hapa duniani, kumtii Mungu, kushikamana na Mungu. Tembea katika njia za Mungu kwa kukataa mabaya ya dunia. Tembea katika njia za Mungu kwa kukataa yale mabaya ambayo marafiki zako wanakuagiza. Tembea katika njia za Mungu ukijiepusha na mabaya ya dunia hii. Na Mungu anasema kwamba utayamiliki yale mataifa makubwa, utamiliki mambo makubwa katika maisha yako ukitembea katika njia za Mungu na kukataa ubaya wa dunia hii. Kataa ubaya wa dunia hii, usisawishike. Mungu anatafuta kina Danieli katika maofisi zetu siku ya leo. Kama tungekuwa na madanieli, hii dunia sasa hivi tusingesumbuliwa na corruption. Tunasumbuliwa na corruption kwa sababu gani? Hatuna madanieli. Madanieli wapo, walienda, ni wachache sana wapo. Bwana Yesu atukuzwe. Tembea katika njia za Mungu ili ukaweze kumiliki mataifa yale makubwa. Kuna mambo yamekuwa mlima katika maisha yako, kwa familia yako, kwa biashara yako, kwa wazazi wako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Ili uweze kuyamiliki, tembea katika njia za Mungu, kufuata maagizo ya Mungu. Bwana atafungua mlango wa wewe kuyamiliki. Danieli alimiliki simba. Simba sio mnyama mzuri sana, ni mnyama mkali, lakini Danieli alimmiliki. Alikesha nao usiku kucha kwa shimo, wakatengeneza urafiki. Sio kwa sababu alikuwa eti ni ana ujuzi sana kukaa na simba, ni siri tu ni moja, alitembea katika njia za Mungu, na lile andiko likasimama ya kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata atakaa pamoja na maadui zake.
Wewe kukaa pamoja na maadui zake. Wacha nikuibie siri siku ya leo. Pale ofisini najua kwamba una maadui. Kuna wengine wanakupenda na wengine hawakupendi. Njia zako zimpendeze Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Njia zako zimpendeze Bwana. Mahali ulipotoka, kijijini kwenu kuna maadui. Siri ni kwamba njia zako zimpendeze Bwana. Bwana atakupatanisha hata na maadui zako. Kama alipatanisha Danieli na simba. Unajua simba ni zaidi ya mchawi. Bwana Yesu atukuzwe. Simba ni zaidi ya mchawi. Lakini nashukuru Mungu alikesha na Danieli kwa shimo moja usiku kucha. Hakuna madhara yoyote yaliyompata Danieli. Wale washtaki wake, maadui zake, walipotupwa, kwa sababu njia zao zilikuwa sio sawa machoni pa Mungu, hawakuwa wanatembea katika njia za Mungu, waliraruliwa hapa juu juu. Wewe uko ofisini umefanya corruption, unafikiri simba atakuhurumia? Hakuhurumii. Atakurarulia hapa juu juu. Kansa haitakuhurumia, itakukula. Utafanya corruption, hizo pesa utaiba zote zitaisha mpaka uuze hata zile nyumba ulizojenga, kwa sababu njia zako mbele za Mungu ni chafu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unadhulumu watu fedha, unachukua fedha kwa watu kwa kuwashtakia uongo, kuwakelea makosa. Hizo njia zako sio sawa machoni pa Mungu. Yawezekana kwamba sio simba atakurarua, lakini kuna simba magonjwa yatakurarulia hapa juu. Bwana Yesu atukuzwe. Wapendwa katika jina la Yesu, ninawasihi katika jina la Yesu, tutembee katika njia za Mungu, maana njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu atamwambatanisha na maadui zake. Leo hii kuna maadui wengi. Kuna wezi, hao ni maadui. Kuna wachawi, hao ni maadui. Kuna magonjwa, hayo ni maadui. Kuna mateso, kuna njaa, kuna mafuriko, hao ni maadui. Lakini kama Nuhu hakuweza kupelekwa na gharika, alitengeneza safina akapona na ile gharika. Hata leo hii Mungu anaweza kukuponya na gharika. Kama Danieli hakudhuriwa na simba, akakesha na simba usiku kucha, hata leo hii Mungu anaweza kukuponya na wale maadui, simba watu ambao wanatembea huko mitaani, simba wanadamu. Kuna simba wanadamu, hata ni zaidi ya simba. Mungu anaweza kukuponya na wao. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ana njia nyingi za kukulinda, lakini ili Mungu aweze kukulinda na kukuepusha na hayo mambo mabaya na hao maadui, ni lazima njia zako zimpendeze Mungu. Naomba Mungu atupe neema siku ya leo, ili njia zetu zikampendeze Bwana, ili akaweze kutuambatanisha pamoja na maadui zetu. Tembea katika njia za Mungu. Kuna watumishi wa Mungu walitembea katika njia za Mungu. Mungu akawapatanisha na maadui zake. Mungu akawaokoa, Mungu akawalinda. Daudi alitembea katika njia za Mungu. Mungu akamuokoa na makucha ya simba, akamuokoa na Goliath. Bwana Yesu atukuzwe. Tembea katika njia za Mungu mpendwa. Kanisa la kwanza, mitume walitembea katika njia za Mungu, wengine wakatupwa gerezani, lakini Bwana akawaokoa. Ninakusihi katika jina la Yesu, wacha njia zako zimpendeze Mungu, ili Mungu aweze kukupatanisha na maadui wako, aweze kukupatanisha na ile shida ambayo unapitia, akaweze kukuokoa, aweze kukuondoa katika lile jangwa. Nchi hii ya Kenya, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, njia zetu zimpendeze Mungu. Njia ni moja tu, njia zetu zimpendeze Mungu. Mungu atatuokoa na haya majangwa tunayopitia. Simameni katika sehemu yenu, nyinyi watumishi wa Mungu. Liambieni kanisa la Bwana, hubirieni wale watu ambao mmepewa kuwachunga, ya kwamba njia zenu zimpendeze Mungu. Atawaokoa pamoja na maadui, Atawaokoa pamoja na jangwa lile ambalo limekuja. Bwana Yesu atukuzwe. Korona ilikuja na ilipita na watu wengi, na wengine neema ya Mungu ikatulinda na tukabaki. Kuna mambo mengi machafu yanayotendeka, lakini Mungu anakulinda. Kwa hiyo tujitahidi, kanisa la Bwana, tujitahidi wapendwa, tujitahidi nchi hii ya Kenya, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, East Africa, mahali popote ulipo duniani, jitahidi mpendwa, njia zako zimpendeze Bwana, ili Mungu akakuokoe na wale maadui, kama vile alivyomwokoa Danieli katika shimo la simba na makucha ya simba, kama vile alivyomwokoa Nuhu na gharika. Ni kwa sababu njia zake zilimpendeza Mungu. Na ninaamini tutakapofanya hivyo, hakika tutamwona Mungu akiwa upande wetu. Ile hali ya kustragu ya nyumba, kila nyumba, familia zinalia, zinapiga mayowe kila wakati, ni kwa sababu gani? Tujitahidi njia zetu zikaweze kumpendeza Bwana. Naamini ya kwamba Bwana majeshi ataonekana, ajulikane na kaabudiwe. Wacha nikakuombee siku ya leo, na ninaamini Mungu anaenda kutenda mambo mapya katika maisha yako. Mahali ulipo hata wewe jiombee. Asubuhi unapoamka jiombee. Mwambie tu Roho Mtakatifu, nifundishe nikaweze kutembea katika njia za Mungu, ili njia zangu zikampendeze Mungu, sio zikapendeze watu, sio zikapendeze tu bosi wako, sio zikapendeze tu wale mnaofanya kazi nao, sio zikapendeze tu watoto wako na baba yako na mama yako, sio zikapendeze tu bishopu wako, sio zikapendeze tu mchungaji wako. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu atamwambatanisha hata na maadui zake. Muombe Roho Mtakatifu niongoze. Jiombee asubuhi unapotoka. Mwambie Bwana, ninatoka katika nyumba hii, ninaomba uniongoze kwa ile njia nitakaendea, ili njia zangu zikakupendeze Bwana, ndiposa ukaweze kuniepusha na wale maadui, kama vile ulivyomwepusha Nuhu na ulivyomwepusha Danieli. Naamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja naye. Muombe Mungu, mwambie tu, enda nami Mungu, njia zangu zikupendeze, maisha yangu yaweze kuwa mazuri hapa duniani na baadaye niweze kurithi uzima wa milele. Wacha nikaombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni asante kwa sababu umesema njia za mtu zikimpendeza Bwana utatuambatanisha na maadui Bwana, maadui zetu hawatatuweza, hawatatushinda. Na ukatuonyesha mfano kama vile Danieli alivyokuwa mwaminifu kwako, alivyokupendeza Bwana, alivyotembea katika njia zako mpaka wakati ambapo walipotafuta makosa hawakupata makosa kwake, kwa sababu njia zake zilikuwa zinakupendeza Bwana. Na wakati alipotupwa katika tundu la simba, wale simba hawakumdhuru hata kidogo, kwa sababu Mungu alitembea katika njia zako Bwana. Ndiposa neno lako likasimama ya kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana atawaambatanisha hata na maadui na atatuepusha hata na maadui Bwana. Ni asante kwa sababu Bwana ulikuwa pamoja nasi kwa kila hitaji ambalo tumepitia hapa duniani Bwana. Tunaomba Bwana rehema zako na fadhili zako zikaweze kuturudia tena, ili Baba njia zetu zikaweze kukupendeza Bwana, ndiposa tukaweze kuona utukufu wako Bwana, ndiposa yale mambo mazito yaliyokuwa hapa duniani tunayokutana nayo Bwana tukaweze kuyashinda, kwa sababu Mungu utatupigania kama vile ulivyompigania Danieli, kama vile ulivyompigania Shadrach, Meshach na Abednego Bwana, kama vile Mungu ulivyomtetea hata Nuhu Bwana, wakati ulipoleta gharika juu ya nchi hakudhurika hata kidogo, kwa sababu njia zake zilikupendeza Bwana. Ninaombea binti yule ambaye anafanya kazi katika ofisi Baba, na kuomba ukamsaidie asije akaharibiwa na dunia Bwana, asije akaharibiwa na wale ambao wanafanya nao kazi, kwa sababu Mungu anakutumainia Bwana, akaondolewa katika njia zako akapelekwa katika njia za wanadamu, na njia za wanadamu mara nyingi hazikupendezi Bwana. Njia za mwanadamu mara nyingi hazina ushuhuda. Njia za mwanadamu mara nyingi hazitufundishi neno lako Bwana, bali njia zako ndizo zinazotufundisha neno lako Bwana. Tusaidie Bwana, saidia watoto wetu ambao tumewazaa na tumewalea Bwana, njia zao zikaweze kukupendeza Bwana, ili Mungu kaweze kuwakinga pamoja na maadui Bwana, ndiposa Baba tukaweze kuona utukufu wako Yesu. Asante Bwana kwa sababu nchi hii ya Kenya twaikabidhi mikononi mwako. Tunaombea taifa hili Bwana, ninakuomba Bwana ukatembee kila ofisi Bwana, ukasachi kila ofisi Bwana, ili Mungu kaweze kusimamisha neno lako katika zile ofisi Bwana, Katika vikosi vya usalama, katika idara zote Bwana, ili wakaweze kutembea katika njia zako Bwana, zikakupendeze Mungu, ndiposa wakaweze kuona utukufu wako Bwana. Tunaombea East Africa Bwana, tunaombea dunia yote Bwana, tunaomba badilisha mioyo za watu hawa, ili Mungu akaweze kurudi katika njia zako na kutembea katika njia zako Bwana, ndiposa tukaweza kuona utukufu wako Bwana. Ni asante Bwana kwa sababu Mungu umesikia na unaenda kutenda hayo. Namwombea mama yule, naombea familia ile, naombea vijana wale, naombea watoto wale Bwana, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Naomba Bwana Roho Mtakatifu akazidi kuwafundisha njia zako, kwa maana umesema jinsi gani kijana aisafishaye njia yake kwa kulitii na kulifuata neno lako Bwana, na akaweze kuweka akiba la neno la Mungu ndani ya moyo wako Bwana, ili akaweze kuona utukufu wako Bwana, ndiposa Kristo ukaonekane, ukajulikane na ukaabudiwe. Asante Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen.
Amen. Amen.
Mbarikiwa katika jina la Yesu. Muwe na wakati mwema, tutaonana wakati mwingine. Shalom.
Amen.